Jambo na karibu mtazamaji. Jina langu ni Ben Chumba na katika taarifa kuu ni kwamba Waziri wa Usalama wa Kitaifa Profesa Kithure Kindiki ametangaza mpango wa kushughulikia maslahi ya maafisa wa polisi ili kuwapa motisha katika utendakazi wao. Miongoni mwa masuala yatakayojadiliwa katika vikao vitakavyojumuisha maafisa wa umma ni mishahara yao ambayo Waziri Kindiki amekariri kuwa ni ya kiwango cha chini. Waziri huyo alizungumza alipotembelea chuo cha mafunzo cha maafisa wa polisi eneo la Embakasi akiandamana na Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome.
Tumeona ya kwamba kuna visa vya uhalifu katika jiji la Nairobi na tumechukua hatua kuhakikisha kwamba hiyo shida inaisha mara moja. Kuko na utovu wa usalama kaskazini mwa nchi kwa sababu ya shida ya wizi wa ng'ombe. Tumeweka mikakati leo na kuendelea mbele, tutaweza kufika katika hiyo maeneo ili tuweze kupambana na magaidi ambao wanaendelea kuhatarisha maisha ya watu na kuwaibia mali yao. Tuko na changamoto ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu ya ugaidi, na hata kama nchi imekuwa salama kwa muda, bado tunaendelea kushika doria katika mipaka yetu na sehemu zingine kuhakikisha kwamba magaidi hawapati nafasi ya kuumiza wananchi ama kuleta maafa kupitia mambo ya ugaidi. Tumezungumza jinsi ya vile polisi watafanya kazi. Serikali hii imehakikisha kwamba polisi watapewa uhuru wao wa kufanya kazi bila kuingiliwa na mtu yoyote. Kazi ya polisi itakuwa kulinda usalama na mali ya wananchi bila kuzingatia mambo ya kisiasa ama mambo ya ukabila. Hatutaki polisi wetu wahusike katika mambo ya siasa. Siasa itafanywa na wanasiasa. Kwa hivyo katika siku 2-3 zijazo, serikali itatangaza utaratibu ambao utatumiwa ili kuangalia mambo ya marupurupu, mishahara na hata vifaa vya kazi vya polisi wetu. Tutawauliza maoni yao, tutauliza hata wananchi, na hii mambo yote itatuletea sura mpya ya polisi ambao ni sura ya kutenda kazi, na tutaangalia maswala yote mpaka mavazi yao. Kama hawafurahii, kama hawapendi, tubadilishe, na wao wenyewe ndio wanatuambia ile mavazi ambayo itawapendeza. Hatutaki kuwe na sababu yoyote afisa wa polisi kuwa na sababu ya kutofanya kazi vizuri.